Madaktari wa wanyama nchini New Zealand wamemfanyia upasuaji kasuku mmoja kutoka jamii ya KAKAPOS ambayo ipo hatarini kutoweka. Madaktari hao wa upasuaji walitumia mbinu za upasuaji zinazotumika kwa binadamu na wanyama wengine jamii ya mamalia kumfanyia upasuaji kifaranga hicho cha kasuku chenye siku 56. Kifaranga hicho kilikuwa na tundu kwenye fuvu. KAKAPOS ndio kasuku wanene zaidi duniani, hawapai na hutoka usiku tu. Hata hivyo, aina hiyo ya kasuku ipo hatarini kutoweka kutokana na kuwindwa na majangili na wanyama wengine wa mwituni. Kwa sasa kuna kasuku jamii ya KAKAPOS 144 tu duniani na wanapatikana katika kisiwa cha New Zealand. Kifaranga hicho kilichopewa jina la Ispy 1B kilitotolewa katika kisiwa cha Codfish kusini mwa New Zealand na kipo chini ya uangalizi wa idara ya uhifadhi ya wanyama ya kisiwa hicho. Na wafanyakazi wa kitengo hicho ndio waligundua uvimbe katika kichwa cha kasuku huyo. Kifaranga hicho kilisafirishwa na shirika la ndege la nchi hiyo mpaka kwenye hospitali ya wanyama ya White Base ya chuo kikuu cha Massey ambapo upasuaji huo ulifanyika. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa hospitali hiyo Profesa Brett Gatlel imesema kuwa kulikuwa na kingozi chembamba kilichotenganisha ubongo wa kifaranga hicho. Maofisa wa hospitali ya White Base wanasema upasuaji huo ulifanyika wiki iliyopita, umefanikiwa na kifaranga hicho kinaendelea vizuri. Inawezekana hili unalifahamu ama haulifahamu, lakini hii ni fahari ya macho.